Lakini Sheikh Othman, tazama mwezi mtukufu wa Ramadhani, watu ambao ni matajiri wale, namna wanavyofanya israfu katika chakula chao, wanafanya ile israfu. Sahani zimekaa tano, familia ipo watu watatu, lakini wanaweka sahani tano, alafu wanafanya kama mtu anapiga draft, anakwenda huku anarudi huku anarudi huku anarudi huku, kinachobaki anaambiwa mfanyakazi, nenda kamwage katika shimo la takataka. Tizama namna maskini na mayatima wanavyoteseka katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, watu hawatoi vya kwao. Mimi nimefanikiwa kuishi hapa Dar es Salaam na nimesoma shule ya Ilala Kasulo pale. Mimi nimesoma pale Ilala Kasulo na nilikuwa nakaa hapa Malapa kwanza Bungoni, alafu nikawa nakaa Mchikichini. Zama si za utoto wetu, ukishafikaga mwezi wa Ramadhani huwa tunaona ndio mwezi wa neema. Hii Dar es Salaam imeharibika sasa hivi tu, lakini Dar es Salaam kipindi hiko Mashekhe Sheikh Othman ilikuwa Dar es Salaam kweli na Uislamu ulitawala. Sasa hivi wamekuja watu wana roho mbaya, roho mbaya, roho mbaya, wamewarithisha mpaka Wazaramu. Wazaramu zamani hawakuwa na roho mbaya. Sasa hivi lakini Wazaramu nao wanaingia katika roho mbaya kwa kuja kushirikiana na watu, ule muingiliano wa watu. Mimi nakumbuka Mzaramu mmoja alipewa kuwa mkuu wa gereza. Basi ile siku ya Jumapili wafungwa wanatakiwa wapunzike, yeye anawaambia hakuna kupunzika. Anaenda Msanga anachukua migoma, wafungwa wanacheza ngoma pale mpaka alfajiri. Wafungwa wale wakamwambia, bwana, si tumechoka hizi ngoma hizi, si tumechoka viuno. Akamwambia basi nyinyi mtacheza drafti. Wale wakashangilia drafti tu, sisi tunakaa tunacheza. Sheikh Othman yule mtu aliwapeleka kama kwenye uwanja wa mpira wa taifa, afu ule uwanja wote ndo akachora draft ule. Cha kuchezea sasa tofali. Ole wako uingie kingi, unapigwa tofali jingine juu. Sasa angalia ule mstari wa kingi, alafu tofali ulitoe mita 100 uwanja wa mpira, ukila tatu na mitofali mitatu juu. Jumapili jana akasema, sisi tunarudi kule kule kwenye ngoma. Huko hata hatukuwezi.